Ah, Dixon.
Yo yo bro bro. Ni aye man.
Poa sana. Tupige Masolo podcast épisode.
74.
On avance comme Rolls Royce.
Toujours sur moto.
Ah, c'est bon, c'est bon. Pale ni poa sana. Ai, habari ya leo ni nini sasa?
Ah, poshe mimi kwa tajiuliza. Hii style akavuka mtoni. Nani ilitokea wapi? Na nani alipata inspiration kusema no, kuanzia leo hii style ifo inavuka, inavuma plutôt kavuka mtoni.
Unatosha vile lakini nashangala ile sikuwa naweza kutokea na vile. Jiku nasikia tunaleta ile idée.
Kavuka.
Sikavuka mtoni. Una kama ile wakati mwa vilivumaka hata kwa masomo, batipe wakaanza kuwa habavale chaussette, anavala kiato, kisha anavala pantalo, kana kio kuyolo hivi.
Ndio. Si njo ile.
Eh? Nikajiuliza ona mara ile style sikuivala bro.
Na mimi sikuivala ile mara.
Sikuivala ile style mara eh?
Kavuka mtoni.
Watu na walikuwa vala na kwa ilikuwa napendeza, kwa vile walikuwa na mamwili mwivi wa dimi.
Tapandisha pantalon.
Walikuwa vala vile mpaka unasema ema au mie ndio siko kuta.
Mon cher, mi siyue, mi napenda nijue au fait. Kavuka mtoni.
Sasa hiyo mwenye kwa tu mwaletaka tu ile terme tu akasema tu kavuka mune.
Kia wapi? Naenda kwa tairi, naenda kupunguzia bata. Sasa mimi napenda ikuwe kavuka.
Ushangale wa.
Ba kata migulu.
Kulikuwa tipe mwa vinjo Jackson mu soko ya la nini ule alikuwa prêtre kupunguza manguo. Eh? Na ba elevo wote tulikuwa muyani ule Jackson alikuwa mle alikuwa lukichwa la gari. Anisamee. Lakini alikuwa identité. Jackson alikuwa fika alikuwa anatia tu ribanki hapo hivi na shaki. Ulikuwa na kevi anampatia nguo, hakuwa na kukupima. Tipa anakuangalia tu hivi. Pale pale anatia pale.
Yes, ah bro.
Nini? Anatia tu kwa mashine. Prrrr, prrrr. Na alikuwa vala bien lakini unaweza kusikia alikuwa anashoneana vile. Tipa alikuwa anapata ma premiere sasa yeye. Kisha anajipunguzia.
Okay.
Tipa alikuwa afika kabisa na anashanja kanguo kila siku. Yeye anavala tu vieti zile ma premiere. Et wale tipa alikuwa tayari na ni jeune na alikuwa ana inspire anaonyesha ke kumi ni métier mtu anazifaa bwana.
Tuka.
Jule tipa par jour kama alikuwa toka na kidogo c'est 10 à $15.
Ah bon?
Mkupunguza tu. Hakuwa na vile aseo niko na nguo yenye sijui unaile vile manguo yenye watakaye vipitia. Tipa alikuwa na alikuwa na kiona ingia kwa mstari. Juna iko na wengine.
Mustari.
Hey.
Utipenye artiste kabisa.
Ah, Jackson alikuwa anapunguza wana. Alikuwa na kama par jour hata 15 à 20 bala alikuwa anaenezaka.
Tuka.
Na shona.
Wala shafungula atelier sasa kabana.
Yeah. Leo sasa kama ngani naendelea. Kwa sababu wanakumbuka wanaweza kumbuka un certain Jackson. Mu année 2010, 2011, 2012 alikuwa pale alikuwa anashona.
2010. Ndio kuongelea 2010.
Ule zana kuongelea vya.
Ulikuwa unaanza
Wapunguzishe ile mawakati.
uko ancêtre kabisa.
Mu année 2010 pale, sinyo pale tunaingia ma secondaire. Tuanza punguzisha kabisa unaona pataro kwa banaigusa. Ushoza magazi kwa kiatu tunashuka tu drive.
2010 ulikuwa huko msekondaire?
Anza secondaire en 2010.
Ate ulimalizaka.
Ouais, voilà.
Ewa. Coup de chapeau en grand heshima yote.
Ah. Bon, c'est la vie. Nanyi mko nakuya tu pale.
Wakuzaliwa découvert.
Découvert bana kulogoto kwa tate pale.
Ba.
Abaya tu lianzoko na miaka ngapi? Batate vile nyama nakuwako.
Zamere hizo amera alikuwa tuchokozaka sasa hapa wewe tulikologota chini alijiwe hivi.
Ele boro ile ilikuwa stressé, petit yangu alikuwa anambia mloko yake ase wako wewe tu eh.
Le bolo na stress aka.
Sana lia na sa nini? Wanambia wako wewe tu.
Kumbe kila mtu alikuwa alichokozana hivi. Na mimi nilikuwa chokoza vile petit frère.
Kila bandugu wala zala tu momoya.
Mon père mère ake saraka. Acha kufrustrer mtoto wewe.
Bazazi wapende vile. Hata juu inakuwa tena na pouvoir juu we mkubwa sio na mloko vile anasema. Nasema wewe ndio mkubwa. Maana yeye anayua anasa nilikiaka vilikuwa alinionaka.
Ndio mkuu.
Ndio maana inakuwa na impact. Sasa Michelle alikuwa anambia ule petit yetu na vile. Paka siku moja vile alitukeshaka mtu akamwambia kwa kwanza na mwisho. Juu petit na lindaka akamwambia vie, est-ce que c'est vrai siku wewe? Petit ni mtu.
Mais na mi après, par après, nikiasikia fo, nisema ah, ndio ni wangali petit, jua ni kwa garçon.
Wewe ulikuwa ambia fille au garçon?
Nikisikia fo sasa ah, ndio nini kwa u petit nimemtia mu stress.
Ya sana.
Malgré que sasa unakuwa unamwambia unakuwa kusikia tumbo ni mablage tu, unazana kwa mde. Wewe usirendre compte que ni mtoto.
Ile anakuwa na stress. Juu unasikia kabisa kuna mwambia kwa anamwambia petit na mtakabela mais ina ba travailler sana ongea sikia tu petit kabisa anaanza kala ma position mwa hivi ya kwanza.
Kwa mchokozi. Sana mon cher.
C'est vrai siko.
C'est vrai. Sasa anaanza angalau mafe moja hivi tu kwa kidogo anaanza conclure.
Ndio maana nikifaa hivi Kilomba
Mi bana oh, kumbe.
kwetu ni wapi sasa?
Lakini wana njo ile ya kupunguza manguo na kulikuwa na kwa sie juu ya nini? So nda kwa masomo yenye banasema kuenfiler, haupendi tu enfile.
Aushangale?
Unaenda kwa masomo ya kutia logo, haupendi sasa tu ile logo. Mais saa huko kwayo unaenvie bakula. Sasa bale banakuwa propre, banamfilaka, banakuwa na logo.
Kwana logo, cravate, anamfile, ceinture, nini.
Kwa nyie kuyenyu si mlikuwa makravati. Shi atukwa cravate, shi ni logo na kuenfiler. Mais sha na chemise kwa manche courte. Mais ile tona.
Masomo za mingi masomo si chemise kwa tu mashikuta.
Bamingi walikuwa tia manche longue.
Bro, sasa kusomea Goma. Wala mule maepokeno ya 2009, 2000, 1998.
Kama
Ni kwa manche long.
ulianza kwa sasa ngwani shuke tena. Watu walikuwa tia ma manche longue kwa masomo sasa kusema ni Faraja nikizani walikuwa tia.
Manche long.
Je ne me rappelle pas bien.
Manche long na manche courte.
Mais kwa masomo walikuwa natia manche longue.
Mais major make tuseme hata 90% wala hata 98% ilikuwa manche courte. Ya masomo.
Kweli?
Goma, manche courte, manche courte, manche courte, manche courte.
Ya majorité. Mais nikizani hata miko mimi nimaliza yako sasa ilikuwa manche longue ukipenda.
Unakumbuka? Unakumbuka mashemize mwa zilitoka zilivumaka. Kwanza manche long, kisha zilikuwa na manani hapa, ma design mwa hivi hapa. Maboroboro mwa hivi.
Sio walikuwa katala ile.
Unazikumbuka? Ulivala kako?
Ile ilikuwa yako kwa masomo.
Hapana, ni wasema ni mastile tu za mkari, za mu. Kako kunyumba mkienda kanisa.
Oh.
Ulizionaka?
Ah, sikumbuke.
Zingine wanachapa chapa kwa inatoka maflere flere mwa hivi. Hapa tu, hapa tu hivi.
Ah bon. Ah, mnaona. Mimi nilikuwa na ya satin. Mimi naona.
Okay.
Siku huko tena chemise bien.
Huku kote ni chemise bien, mais hapa mbele tu hivi.
Kisha hapa ni maboro mwa hivyo saa mashushi. Unaona mashushi na kwa mu samaki yawe ziko hapa hivi.
Ziko hapa hivi.
Mimi nilikuwa na ya satin sasa iko sa ya iko sa ka jaune mwa hivi. Nilikuwa na ya vile. Nilikuwa na ile boro.
Ah, mastili sako huko nje kweli.
Na comprendre. Na lakini una kama mimi comprendre que ima mapantalo zinaenda kwa village bana ziimprimer la wapi?
Za wapi?
Kwa mapantalo mwa hivi tu ulikuwa unaona nje tulikuwa taza ba villageois. Ulikuwa unaona tu mtu anatoka Mabutembo kule Makabare kubamushi. Anakia tu na kaboro mwa hivi kono unashindwa.
Oh!
Bana ka imprimer ka pantalon banaandika Fally. Unaona mtu anakia pantalon banaandika Diamond. Ah! Mimi kwa jiuliza, hizi banaziimprimer ka wapi hizi pantalon?
Si maimporte zote.
Na balikuwa zileta hata mule mwakase mais unakutana abo njo banazilangula.
Natokea ukiona zilikuwa tokea Kampala zile. Kwa tokea Kampala. Nakumbuka na mimi ndio,
Kampala banatengeneza mapantalon. Ya. Njo unaona Fally Shangara hii pantalon Diamond. Ah!
Kwa ingine mapantalo soko tukwa zita tena.
Ah!
Walikuwa na chapa Che Guevara hapa kuposhi hapa nyuma.
Ah, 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 ah. À l'époque kulikuwa na kwa maboro mpaka najiuliza no, no, no.
Sasa après ma college zikitokaka. Kazi senda wapi?
Collège bro. Ile ilikuwa temps.
College. Mimi sikuvalaka.
Voilà tu collège.
Nikatalaka mimi.
Collège ilivumaka.
College ilivumaka bro.
Hauna ile boro maana hauye yuko kuta. Tulivana ma collège. Ah, ile no kabisa ile nayo.
Kasa kirangura college kwa yala mwakase papa.
Pale ma collège ma ponche.
Ponchi zikitoka. Mwa nilikuwa na kiatu mwa vya Adidas.
Kulikuwa ponche na ponche.
Ni kiatu ile. Kila mtu mwakoni unaona ile kiatu kwambia, bro, unavala kiatu ya bien. Sasa mimi sikuwa comprendre. Mie ndio nilipendaka. Mimi sikuwa naona vraiment ile beauté ya mwale ma niveau yenye bali. Sawa, bali tu walikuwa wananyoa, walikuwa wananiambia.
Mais quand même ulikuwa sikia ça bien, ça unapita sasa.
Nilikuwa na, unasikia Na ndio nikaanza kichwa yake.
Kumbi niko na bora.
Kama nilikuwa skula siku moja kiatu. Oncle mwa vya kiviraka. Betia wasikia yake ponchi vile. Kamata kisaki mwa anatia mai pale ya omo kipicha picha pufu.
Yeah.
Unaona gizi inakuwa. Unaona sasa ingala kwa mai inaonekana ke c'est vrai na yasu kula.
Inangara.
Acheka uke.
Toshe ile mangozi yote.
Mweupe.
Yo.
Isamuka.
Kulikuwa bora mwe balita blanco. Ulitumikisha blanco.
Ndio ile nitumikisha sana. Nilikuwa tia kusemela viatu. Ilikuwa nani? Ilikuwa ka wanaita nini? Ni bora kutia viatu ndo nini? Ilikuwa na jina mwa hivi, ile mai ya chupa mwa hivi.
Na kwa kajina vile ya mai nani unaponde hivi na nyamba.
Ya nyamba mai,
Ile kala kapweka kiharibika. Ulikuwa unaponde hivi na mwanga mai yote.
Ausangale. Brr. Ah.
Na sababu ile jina.
Ausangale.
Ile jina inatupita tu hivi.
Mie sa mie
Beba alikuwa pakala vitu hivi kukiato. Ya iko cirage ni kitu mwavi ya kuponda nani.
yanipoteza ile mo mkichwa. Nilikuwa nao mkichwa. Sasa nitasema mo ikenikuya kululimi Patex. Ndio kepote. Haiko Patex ni nini?
Mimi nishakumbuka. Inaanza na pra.
Pratico. Pratico ya mweupe.
Njo ile. Kulikuwa pratico mweupe kisha walikuwa ita blanco.
Na tunaenda uko na Pratico ya mweupe ndio nipatie.
Kisha nakosa pratico tulikuwa ndio noir. Na kwa mbona uspecifie ya mweupe sasa nipate uko na blanco.
Ya noire sasa. Pa kisha kitokaka ikia remplacer Pratico ilikuwa ya kusukula masulie za ngozi za kwiri. Kwaka ilikuwa kifo na kifunika tu hivi.
Voilà.
Uko na kipicha tu kinatia mafuta mwa hivi maana ilikuwa kaya niveau
Kina. Mais ile haikuwa ya kila mtu papa. Ile haikuwa ya kila mtu ile. Blanco ikiharibika ilikuwa kuchafu.
Unakumbuka
Kosa tena kuchafulia nguo. Ulikuwa unaitilia hapa hivi, au yuko unapona.
mon cher.
Na haitatoka.
Ile kwaka na kwaka susa sukula kiatu wa mweupe unakoma tisi mwavu mwenye abutokake. Ba unaitia pale.
Na bora ishaisha.
Kwena mimi tatu kuona hii ndio solution.
Blanco.
Hii ndio solution.
Unaona mtu kule poche naisha ngara ya mweupe kumbe alipika konjogo.
Après ikaanza kwa sasa kusukula viatu, ingali na lwano unaitia ko papier hygiénique.
Nitia ko papier hygiénique. Mais ile bora na kwa efficace una haikuwa na rangi na nyonyele marangi yote tezingia kwa moyo.
Ile marangi yote.
Surtout kuma ile maponche iko na ngozi ya nguo. Ilikuwa inaisaidia. Ewa, tunamaliza episode yetu ya leo. Merci Sarah kwa rappel.
Goma, goma, goma.
Haupate réponse.
Ile wakumbuka ile kiwi. Unakumbuka ile kiwi kwa ni soko na sireki ile siraji soko na sireki kiatu. Ile
Bulo maboro kuna kwela.
unakubara huko hivi.
Bulikuwa sababu mapoint mwe.
Kisha ni kweli ile bora ya mpili ilikuwa sumu.
Mbo, tulikuwa sikia vile. Mimi siwezi kama ni kweli. La paix la plus entendue du monde. Ewa, tunamaliza episode yetu ya leo. Na upate réponse yako ya Buchiko, haiko Buchikopa.
Bro.
Kavuka mtoni.
Watatuambia tu ma commentaire en tout cas.
Tuambie, watuambie Kavuka mtoni, mtuambie ilitoka wapi
Vinatudépasser ba mettre wako kule mu commentaire watupatia plus de lumière.
kabisa. Mtuambie, mtakutana sasa bazee sasa. Iko pale.
Batateku, bakoko.
Yes. Tukutana mu ma commentaire na la prochaine. Mukiwa mingi tujiabonner. Ciao.
Ciao.